Hapo hapo unahubiri neno la Mungu. Hapa siku za katikati hapa wiki mbili hizi kumechafuka sana mtandaoni kuhusiana na Mfalme Zumaridi. Ushasikia kuhusiana na stori zake, yule mwanamke kutoka jijini Mwanza hivi amekamatwa. Una lipi la kuzungumzia naye kuhusiana na hichi kinachoendelea kwake?
Ah, nimesikia neno la Mungu linasema watatokea manabii wa uongo na watadanganya wengi. Wengine watasema mimi ni Kristo, wengine watasema Yesu yupo huku, ameshuka, amesharudi, yupo huku au kule, msiamini. Kwa hiyo tunaona waliuliza watu tutawatambuaje? Akajibu mtawatambua kwa matendo yao na maneno ya vinywa vyao. Kwa hiyo yule pale, kwa sababu Biblia imeniambia usihukumu usije ukahukumiwa, ila imeniruhusu kumtambua kwa matendo. Basi tuangalie matendo yake, maneno yake yatatuambia tuje hii ni sawa ama si sawa. Kila mtu ataamua ndani ya moyo wake, kwa sababu siruhusiwi na Biblia kuhukumu, nisije nikahukumiwa.
Matendo yake ambayo alikuwa anayafanya na watu ambao walikuwa nao ulikuwa unayaona pia. Na hii inatafsiri nini sasa? Wewe kama ndio msanii wa Injili unahubiri neno la Mungu, inatafsiri nini kwako?
Labda unitajie tendo moja wapo kati ya hayo alafu nikujibu.
Kuna kama ile anampa mtu roho ya Michael Jackson, anaanza kucheza kama Michael Jackson, ana shake na vitu kama hivyo.
Kama anampa roho kama kuna vitu ambavyo vinaonekana pale haviendani kimungu, basi nadhani inakuwa sio sawa ile. Yeah, lakini yani niseme tu matendo yale anayoyatenda ambayo yanaonesha wazi kabisa hapa hakuna Roho Mtakatifu, basi tu watu waachane na hiyo njia, wamfuate Mungu peke yake.
Watu wanamfuata Mungu. Ni yangu ni kwamba wewe si msanii wa Injili, unahubiri neno la Mungu, matendo yake si umeyaona na stori zake umezisikia. Yaani au umejifunza nini? Au wewe ono lako ni lipi katika maono yako ambayo unayaona na wewe?
Sikufuatilia vitu vingi sana vya huyo mtu, ila nimevipata vichache kama hivyo ulivyonitajia.
Hivyo vichache hivyo tuvizungumzie.
Yale niliona anayafanya pale, kwa kweli niliona kama hayapendezi. Hayapendezi. Ila kwa huyo sitaongea mengi sana, maana Biblia imeniambia nisihukumu.
Kwani kwa unamuongelea kwa ubaya?
Hapana.
Kwani hapa unatoa hukumu? Umekuwa Pilato sasa.
Hapana.
Lakini ukipita unatembea hivyo fresh kwenye gari, kwenye nini fresh.
Ah, mimi natembea usiku na mchana hivi. Yeye kiwa daladala wote wanashtuka. Gari zima lazima wanashtuka wote wote. Ila sasa hivi nimezoea, mwanzo ndo nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka, wakishtuka na mimi nashtuka. Sasa ila sasa hivi nimezoea, sababu mpaka hata wazungu wa China
Na kwenye upande wa kulala huwa unalala vipi? Unavitoa au unalala navyo?
Ni mimi tu nikiamua, sababu imeshaungwa vizuri, naweza nikitaka nilale nayo, ila mara nyingi natoa.
Kwenda kuoga?
Natoa.